Kuna mbuzi yuko hapo mwenye thamani ya shilingi 100,000 za Kitanzania, kama mlivyoandikiwa kwamba mshindi wa pili lazima utoke na mbuzi. Taratibu kwa ajili ya kusalimiana na wageni, kwa ajili ya kumshika mgeni rasmi mikono. Anaenda kupokea zawadi ya mpira kama sehemu ya ushindi, lakini pia picha zinapigwa vizuri. Baada ya kupokea mpira basi anakabidhiwa tena mbuzi mnyama. Anakabidhiwa tena mbuzi mnyama. Kama sehemu ya zawadi. Haya, picha zinapigwa vizuri na captain anakamata mbuzi, anakamata kichwa, anakamata kamba kuonyesha ishara ya upendo wa zawadi. Anapita pale mbele ya kamati ya ulinzi na usalama. Baada ya ng'ombe basi kikombe kinakabidhiwa. Ndio. Pigeni picha sasa. Pigeni picha, naombeni utulivu jamani. Naombeni utulivu. Mtakimbia, mtapiga kelele za kutosha. Naomba tuvumiliane tu kwa dakika chache hizi, basi taratibu zingine zitaendelea. Picha inapigwa pale vizuri. Mgeni rasmi na captain kutoka Busekera amekamatia kamba ya mnyama. Ameshikilia kamba ya mnyama. Na sasa zoezi linalofuatia ni kikombe.
Wakati kapteni anakabidhiwa kombe, wachezaji wengine tujipange kwa hivi ili baadaye tupate picha za pamoja. Nachukua fursa hii sasa kuwatangaza timu ya mpira ya Busekera ni washindi wa kombe la siku.
Kwa niaba ya kamati nzima ya maandalizi ya sherehe haya, nipende kuwashukuru sana kwa shughuli pevu mliofanya. Kazi hii kwa nyepesi, lakini Mungu ameitangulia. Mwisho wa siku tumefika salama. Mbarikiwe sana.